Asalamu alaikum. Leo ilikuwa ni hitimisho ya kikao chetu cha kamati ya Katiba na Sheria. Kulikuwa na wajumbe wa kamati ambao wanaundwa kama ifuatavyo: Mwenyekiti Elias Mwanjala, tukifuatiwa na wajumbe Hans Poppe manake Zakaria, alafu Said Sudi, Said George, Msanifu Kondo na Isa Batenga. Kikao kimekuwa kirefu na cha kutafuta viini mbalimbali mpaka tumefikia maamuzi. Nitawaambia kwa kifupi tu, lakini mkitaka kuniuliza maswali zaidi nitafahamu. Tumeangalia mchakato, mkataba uliowakili malalamiko, kesi ililetwa kwetu na Morrison, Bernard Morrison akisema kwamba yeye hakusaini mkataba wa extension na Yanga, yaani mkataba wa kuongeza muda na Yanga. Kwa tumeangalia vitu vingi na kwa kifupi tumegundua kwamba mkataba una walakini kidogo. Kwa tumempa faida Morrison kwamba anabaki kuwa, tumempa faida Morrison kwa maana kwamba tumeona kwamba Yanga ana mkataba ambao kidogo una utata kidogo, na hiyo ndio taarifa. Sio kama mnanielewa na tumempa faida Morrison,
Weka sawa, weka sawa.
yaani kashinda Morrison kesi yake.
Kwa maana kwamba ni mchezaji huru.
Yeye ni mchezaji huru kutokana na mkataba ambao tumeona kwamba una walakini kidogo, kama mkataba wake ulikuwa unaisha tarehe 14 mwezi wa 7.
Walakini gani?
Mkataba uliokuwepo upo, lakini sasa una mapungufu ambayo sisi tumeona.
Ni vyema mngeweka wazi ili kuondoa sintofahamu ya maswali mengi. Nadhani umeona mwenyekiti, umati ulioko nje na hata nchini kote.
Ya, mapungufu makubwa ambayo tumeona sisi ni tarehe ya mkataba. Tarehe ya mkataba inaonyesha kwamba mkataba ulisainiwa tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2020, wakati mkataba original pale unasoma mkataba unasoma tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2020 2020. Lakini vile vile kuna mapungufu kwenye signature page. Ya signature page wanasema ukurasa wa kutia sahihi umekatwa, lakini hamna endorsement ya sahihi za watu wawili. Na mkataba kusudi kama kwa mahali mmekata, lazima watu wawili walioingia parties, walioingia kwenye mkataba wasaini wote. Kwa hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo tumeviona vina mapungufu, na sheria inasema kama wangeweza kukutana wenyewe wakarekebisha mkataba, ongeza kwa mkataba. Kwa hiyo ni mapungufu makubwa ambayo sisi tumeona.
Mwenyekiti, hivyo ndio vitu ambavyo vimepelekea kuchukua sura ya siku 3 mpaka leo hii.
Uendeshaji wa kesi ulikuwa mrefu kidogo kwa sababu nao Yanga kuna vielelezo ambao walituletea ambao vinadhihirisha kabisa kwamba mkataba Morrison kuna picha ambazo zinaonyesha kwamba mkataba Morrison alisaini, unaona, lakini sasa picha yenyewe peke yake haitoshi kuonyesha kwamba mkataba umesainiwa, na kijapokuwa Morrison mwenyewe alisema kwamba hana objection kwamba siku alikwenda, lakini anakataa kwamba kusaini mkataba. Lakini sisi tunaangalia kwenye documentary, maneno matupu hayawezi kutusaidia. Documentary inaonyesha kwamba mkataba ulisainiwa tarehe 20 mwezi wa 3, lakini mkataba wenyewe juu unaonyesha tarehe 15 mwezi wa 7 na chini inaonyesha vitu vingine tofauti, na walicancel kwa kalamu hawakuweka endorsement ya watu wawili, kwamba kwa maana hiyo Yanga wangeweka ushahidi wao na upande wa Morrison angeweza kuweka pale ushahidi wake kwamba kasaini ile signature.
Mwenyekiti, kwa hiyo kinachofuata ni nini baada ya kuwa kesi imemalizika na Morrison ameshinda?
Karibu. Ya, swali zuri. Kinachofuata sasa hivi kwamba kesi imemalizika, lakini Morrison tumerifaa, kamati yetu imependekeza aende kamati ya maadili. Tunasema aende kamati ya maadili kwa sababu amefanya contempt of committee. Contempt of committee maana yake sisi tunaendelea na kesi huku huku anaendelea kusaini mkataba na timu nyingine wakati sisi hatujatoa maamuzi. Kwa hiyo tunampeleka kamati ya maadili, na bahati nzuri alikiri mbele yetu kwamba kasaini mkataba. Kwa hiyo kasaini mkataba na timu gani? Alisema sana mkataba na Simba, lakini kwa sababu kesi ilikuwa mbele yetu sisi kutambua kwamba huu mkataba ni halali au sio halali, ndio kesi ilikuwa mbele yetu. Lakini kwa sababu alitufanyia uhuni, alidharau kamati. Ingekuwa mahakamani mtu kama huyo unamfunga miezi 6 kwanza, kesi inaendelea. Hawezi kuingia mkataba mwingine wakati kesi sisi hatujatoa maamuzi. Kwa hiyo tumelifaa kikao, tumelifaa swala lake kamati ya maadili ambayo nafikiri itakaa hivi karibuni kutoa maamuzi. Kwa sisi tumemaliza. Asante sana.
Bado mwenyekiti, kuna swali kidogo. Hauoni kwamba kamati yako haikuwa safi kwa kuweza kuvujisha taarifa ambazo zilikuwa zimekuja kimaamuzi kama hatua ndio hiyo ambayo imemfanya Morrison kwenda kusaini mkataba na klabu nyingine?
Ya, kwanza kamati yangu mimi nafikiri hiyo tatizo kamati yetu sisi Ina maadili mazuri sana. Ndio maana sisi hakuna mtu ametoa. Kama mliona juzi ilitokea kitu kama hicho, kuna mtu tulimtoa kwenye kikao chetu ambaye ni mjumbe, lakini kutokana na sababu zisizokuzuilika naye aliweza kutoka na akaanza kuongea vitu vyake. Lakini sisi kama sisi, hao ndio maamuzi yetu, hajapendelea kokote, hajapendelea upande wa Morrison wala hajapendelea kokote. Lakini kama watu walivushadisili, huwezi kuzuia binadamu, lakini maamuzi hayo hajampendelea mtu yote, ni maamuzi ya haki ambayo yako straight. Hata ukinipeka kokote nasema hiki ndio maamuzi yetu.
Hii ni kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji. What way forward ambayo kama mtu anaonekana hajapata haki yake, hajaridhika na haki?
Kuna mawili, unaweza kuomba review, ukaomba review ukaturudia tena ukatuambia bwana, mimi hapa sijalizika napo, tunafanya review tena. Ikishindikana, kama hujaona review hujalizika nayo, unaweza ukakata rufaa kwenda kasi.
Na mwenyekiti, vipi kwa upande wa Yanga sasa, kwa sababu wameonekana kufanya udanganyifu kwenye mkataba wa mchezaji, hatua gani zinachukuliwa dhidi yao baada ya hapo?
Mimi sijajua kama amefanya udanganyifu. Nimeshasema mkataba una mapungufu. Kama amefanya hayo maneno yako, mimi sisema amefanya udanganyifu. Hayo maneno yako. Kama wataona kwamba ya sasa kile ambacho mtu ambaye labda aggrieved parties, mtu ambaye labda ameona kama ametendewa sio hivyo, anaamua kufanya chochote. Lakini mimi sijasema Yanga amefanya udanganyifu, nimesema kuna mapungufu kwenye mikataba yao.
Kwa hiyo kwa sasa tutoke na jibu kwamba Morrison yuko huru.
Ndio hicho nilichokisema.
Kama Morrison ameshinda kesi hii, ni ruksa Morrison kuitumikia Simba?
Mambo ya kutumikia Simba mimi siyajui.
Mwenyekiti, umeeleza kwamba ameitwa kwenye kamati ya maadili kwa Morrison kwamba anaenda kwenye kamati ya sorry, kwenye kamati ya atapelekwa kwenye kamati ya nidhamu, sorry, ya maadili, kwa maana ya kwamba amekwenda kusaini kabla
Atapelekwa maadili ya maamuzi.
ya maamuzi.
Labda niweke sawa dadangu kusudi uende sawa, usije yeah.
Sawa.
Kwamba sisi mikono yetu imekuwa tighter. Tumemaliza kusema kwamba mkataba huu una mapungufu, kwa hiyo Morrison tunampa nafasi ya kwenda kuchagua timu anayotaka kucheza. Unaona, hata kama kitaka kurudi Yanga fine. Umeelewa? Lakini sasa wakati tunaendesha hii kesi kuna mapungufu ambayo Morrison kaonyesha misconduct. Unaweza kusema hatuwezi kasi tunaendelea kesi hapa, yeye anaenda kusaini mikataba mingine nje. Umeelewa? Kwa hiyo tunampeleka sisi kwenye vyombo vya kamati ya maadili, vyombo ambavyo viko ni sehemu nyingine tofauti, judicial organ, kwa sababu sisi hii ni standing committee. Kawaida tutakiwa tumpe katibu mkuu, katibu mkuu ndio aongee na nyinyi, lakini tumeachiwa ile jambo kwamba tuongee na nyinyi. Ni standing committee sasa anaenda kwenye judicial organ ambao wao wataona kwa nini aliamua kufanya vitu kama hivyo. Katika hali ya kawaida hamwezi kuwa mna kesi hapa mahakamani, kama ndio alizungumza ndugu yangu hapa kwamba tulivusha siri. Hamwezi kuwa mna kesi mahakamani, mtu mwingine anasema hiyo kesi mimi nitashinda tu, alafu anafanya maamuzi, kitu ambacho hakiwezekaniki. Sio, umenielewa? Kwamba hiyo ni dharau, katudharau kamati, katudharau sisi. Unaona?
Ndio na mimi nitaka kukazia hapa hapo sasa vizuri kwamba je, wale ambao wameingia nao hiyo ndoa, yani kwamba yule mnapeleka kwenye hiyo kamati, je, hao watu ambao walikuwa wameingia nao hiyo ndoa kabla kesi ikiwa bado iko mahakamani, kama ni nyumba yule aliyeuziana naye vipi? Si kwa maana ya Simba sasa, tuweke mambo wazi.
Sasa kwa sasa weke mambo wazi
Yaani kwamba kwa nini aitwe Morrison peke yake kwenye hiyo kamati na kwa nini sio Simba ambaye aliingia naye pia ndoa?
kwa sababu kesi iliyokuwa mbele yangu ilikuwa ni Morrison against Yanga. Kwa hiyo kesi iliyokuwa mbele yangu na Sistana against Morrison versus Yanga. Ila kwa sababu alisema mbele yetu kwamba kaingia mkataba na Simba tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2020, ngoja sema kwamba kwa nini uliingia mkataba na Simba wakati unajua kuna kesi. Kwa hiyo ulipata information ndani kwetu kwamba kuna mtu amekupa information kwamba lazima utashinda. Kwa hiyo sasa yeye ataelezea maadili kule, kwa nini alifanya vitu kama hivyo. Kama maadili wataona kwamba kuna muhimu wa viongozi wale ambao alifanya mkataba, basi maadili watamuita, lakini sisi kama kamati tumependekeza Morrison aende kamati ya maadili.
Alisainiana nao.
Kwa hiyo mwenyekiti, makosa ya Morrison yatakuwa sasa kwenye mfumo wa kinidhamu na sio masuala ya kimkataba.
Nishasema mkataba tumeona na mapungufu upande wa Yanga, tumempa faida Morrison. Kwa hiyo swala ambalo lipo hapa ni la maadili la Morrison kwenda kuingia mkataba wakati anajua kesi ipo na haijafanywa uamuzi. Yeah.
Mwenyekiti, pengine unapoingia mkataba kuna makubaliano ama malipo mnapeana, mmemweka huru kile ambacho pengine amepewa, mmeamua nini? Pengine atarejesha ama watakubaliana wenyewe na ambaye alikuwa naye mwanzo.
No, ni kwamba tulichoamua sisi kwamba Morrison alipewa hela na Yanga dola 25,000 na amekiri mbele ya kamati kwamba alipewa hela na Yanga 25,000 na zaidi zaidi tena akapewa dola 5,000, kakiri kwamba alipewa dola 5,000, lakini alivyosema alivyokiri, aliomba kwamba hizo hela zirudishwe Yanga kwa sababu hataki kuendelea nao tena. Kwa hiyo sisi maamuzi yetu ni kwamba azirudishe hizo hela Za Yanga zote dola 25,000 pamoja na dola 5,000 ambayo amepewa, lakini vile vile ataenda maadili. Kwa sasa mkitaka hiyo mnitafute tena kesho niwasomee mtasari mzima wa jinsi judgment ilivyokuwa. Kwa kifupi ndio hayo, asanteni sana.
Mwenyekiti, labda nini ushauri wako na wito wako, kwa sababu janga hili limeleta, na kinachosikitisha hata mimi mwenyewe mtu ambaye ni folena, siku tatu watu nasimama, waandishi wa habari tumekaa mpaka nje siku tatu. Wito wako kwa vilabu katika swala hili zima la usajili limetikisa nchi, nathubutu kusema hivyo.
Ya, kusema ukweli mimi mwenyewe nimenisikia sana kwa sababu amekuwa maarufu kuliko hata nchi yenyewe tu yenyewe. Unaona tunazalilika kwa ajili ya mambo ya kipumbavu kabisa ambayo ameshafanya.
Sana.
Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba sasa nikiwasemea maadili wataanza kufanya mahukumu ambayo mimi sistahili kuyajua.